Kwenu imekuwa baraka sisi kufika hapa, lakini kwetu sisi imekuwa ni neema na baraka kubwa sana kuwepo hapa.
Amina.
Lakini mimi binafsi nimefarijika sana kwa sababu nimekuwa nikiwindawinda lini muda wangu utatosha niweze kuingia hapa. Nimefika mwaka sasa na nakuja Mbulu kila wakati, lakini leo imempendeza Mungu nipo ndani ya studio hizi. Kwangu ni baraka zaidi na washukuru sana kwa kunikaribisha.
Asante. Karibu tena.
Asante sana. Sana kundi la kina mama na vijana. Mbali ya kwenda kujiandikisha, lakini pia wajitokeze kwenye kuchukua fomu ili waweze kugombea nafasi mbalimbali. Na mazoezi yameshamalizika. Wakina mama wengi wamechukua fomu katika nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia kata, vijiji, vitongoji, mitaa, lakini hata kwenye kamati mbalimbali ambazo zipo. Kwa sababu kipindi hiki ndio kipindi ambacho kinachukua viongozi wengi sana, kwa sababu kamati zinachukua viongozi wengi. Kwa hiyo wakina mama wengi wamejitokeza, wamechukua fomu, wameshajaza, na tuna imani muda sio mrefu wasimamizi wa uchaguzi watakuwa wanamalizana na hilo, kwa sababu lipo kwenye upande wao. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kuhamasisha, na tumehamasisha wakina mama wamekwenda, lakini pia kwa kuwa wakina mama ndio tegemeo la taifa, tunajua ni wazuri kwenye kuhamasisha, kwenye kuelezea jambo, wamelielewa hili jambo la chaguzi za serikali za mitaa. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba pia wakina mama kutoka kwenye ngazi za familia na kaya zao wataendelea kuhamasisha wanafamilia na kaya ili tarehe 27 wote watoke waende wakapige kura. Kutokea leo na kuendelea sasa, taratibu zinazoendelea ni taratibu sasa za kiutendaji zaidi ambazo wasimamizi wa chaguzi ndio majukumu yao. Kwa hiyo wao wanaendelea. Sisi tukipita hivi tukipata nafasi kama hapa tunahamasisha, jamani, tarehe 27 mtoke mwende. 27 mkapige kura, 27 mkapige kura. Tunakuwa tumemaliza hapo. Masuala ya kitendaji ni masuala ya wasimamizi wa uchaguzi ambayo wanaendelea nayo kwa sasa, lakini idadi kubwa ya wakina mama na vijana walijitokeza na walichukua fomu sana. Mbali ya kuja tuweze kusalimiana, lakini pia kuitikia wito ambao nimekuwa nikiupata muda mrefu wa kutembelea redio yetu hii pendwa katika ukanda huu na katika jimbo hili na mikoa yetu hii mizuri. Lakini pia niliona itakuwa ni vizuri kama nitapata fursa katika kipindi hiki ili tuweze kuzungumza na wananchi masuala kadhaa, haswa katika kuhamasishana kwenye jambo kubwa ambalo liko mbele yetu kama taifa, uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kwa kuwa leo tuko Mbulu, sio mbaya pia tukizungumza Mbulu kama Mbulu yenyewe. Kwanza niwapongeze sana wananchi wa mkoa wa Mbulu kwa kujitokeza kwao kwa wingi na kujiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura ambalo tutakwenda kufanya uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani mwakani. Lakini pia kipekee na kwa msisitizo mkubwa niwapongeze tena wananchi wa Mbulu wanaozidi 179,000 ambao wamejiandikisha katika daftari la makazi. Hawa tutakwenda kupiga kura katika chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji tarehe 27 ya mwezi huu. Kwa hiyo ukiangalia ni tumebakiza siku chache, takribani siku 20 ili tufike siku ya kupiga kura. Na imani yangu kubwa ni kwamba hawa wote waliojiandikisha watakwenda kupiga kura, wakikumbuka kwamba chaguzi hizi za serikali za mitaa ndio mwanzo wa utengenezaji wa serikali katika nchi yetu. Hizi ni chaguzi muhimu mno kuliko kitu chochote, na ni sehemu ambayo Watanzania hatutakiwi kuikosea hata kwa nukta chache. Ndio maana unaona muda wake pia wa maandalizi ni mrefu na vitu vya kujiandaa ni vingi kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanashiriki kwenye zoezi hili adimu na la muhimu kwa taifa letu. Lakini pia kwa umuhimu wa siku hii tumeona na tumesikia Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia siku ya tarehe 27 iwe siku ya mapumziko ili kuwapa nafasi wananchi wote waweze kwenda kujiandikisha. Lakini pia na sisi tunaendelea kuhamasishana kuhakikisha kwamba wananchi wote watakwenda kujiandikisha katika daftari la waliojiandikisha katika daftari la kupiga kura katika chaguzi hizi zinazokuja serikali za mitaa wanakwenda kupiga kura tarehe 27. Na kwa umuhimu wake tunategemea wananchi wote waliojiandikisha katika wilaya ya Mbulu Wanaozidi 179,000 watajiandikisha, watapiga kura ifikapo tarehe 27. Na ni mategemeo yetu kwamba tutajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunatimiza hii haki yetu ambayo ni wajibu wetu pia na ni haki yetu ya kikatiba. Kwa hiyo hatuna shaka na hilo. Tunaendelea kuhamasishana na kuhimizana tuhakikishe kwamba chaguzi hizi wote tunashiriki, ikiwa ni mwanzo wa uandaaji wa serikali kupitia kwenye ngazi za vijiji.
Asante sana.
Na tumekuwa tukifahamu kwamba mambo mengi ya serikali yanaanzia katika ngazi za mitaa. Huwezi kwenda kuandika chochote, huwezi kwenda uhamiaji, huwezi kusafiri bila kuanzia serikali za mitaa. Lakini hata maamuzi ya mipango ya maendeleo na mijadala ya uandaaji wa bajeti za nchi zinaanzia kwenye ngazi za serikali za mitaa. Utatuzi wa changamoto, utengenezaji wa maeneo, mipango, tatuzi za migogoro zote zinaanzia kwenye ngazi za vijiji kupanda juu vitongoji pamoja na serikali za mitaa. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo umuhimu wa uchaguzi huu. Lakini sio tu uchaguzi huu umuhimu wake. Umuhimu wake zaidi unakuja kwa wananchi kwenda kufanya uchaguzi sahihi wa kuchagua viongozi ambao tunaamini sasa hawa watakwenda kutusaidia kuanza kutengeneza chachu ya mabadiliko kuelekea kwenye mafanikio ya kiuchumi kwenye vijiji vyetu. Watendaji wa vijiji, watendaji wa mitaa na vitongoji ambao watakwenda kuchochea ukuaji wa elimu kuanzia katika ngazi za familia, kwa sababu tuna changamoto kubwa, kuna watoto watoro, kuna wazazi hawazingatii malezi. Hawa viongozi wa vijiji pia pamoja na kamati zao ndio majukumu yao. Kwa hiyo ustawi wa taifa unaanzia katika vijiji ambako kimsingi ndio kwenye kaya. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki kama utaona kwamba unatakiwa kukosa kwenye huu uchaguzi, utakuwa moja, umejikosea haki yako wewe mwenyewe. Lakini cha pili, umelikosesha taifa mtu wa kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya ustawi wa jamii na familia inayohusika. Na ndio kwa sababu chaguzi hizi zinawahusu wakazi wa kwenye maeneo husika tu ambao wanafahamu maeneo yao. Kwa hiyo watachagua kiongozi ambaye wanamfahamu, ambaye anafahamu hali ya maeneo yao, anafahamu tabia zao na lugha zao, anajua changamoto walizonazo na yuko tayari kuongozana na timu hiyo kubwa ya wananchi wake katika kutafuta maendeleo yao binafsi. Kwa hiyo mtaa mmoja, kijiji kimoja, kitongoji kimoja, kila sehemu moja ikitekeleza majibu yake inavyotakiwa, mwisho wa siku sasa ndio tutakuta wilaya imefanya vizuri, mkoa umefanya vizuri na matokeo yake taifa limefanya vizuri. Kwa hiyo tukianza kutafuta hasara ni nyingi mno. Cha msingi ni tujipange kuto kukosa kwenda kupiga kura ili tuweze kuchagua viongozi ambao tuna imani nao na watakao kwenda kutusaidia kufanya kazi hii kubwa ya kutuongoza katika kupata maendeleo yetu kwa muda wa miaka 5 ijayo. Hali ya kutumia rushwa haipo tu kwenye chaguzi, ipo kwenye kila mahala. Ndio maana rushwa ni adui wa chochote. Lakini pia tunafahamu kwamba rushwa ni adui mkubwa sana wa maendeleo. Tunapokwenda kuhamasisha kuchaguana kwa kutumia rushwa, manake ni kwamba pia kwanza sisi wenyewe tunajinyima uhuru wa kuchagua kile ambacho tunakitaka. Kwa hiyo tunachaguliwa au tunalazimika kumchagua Queen kwa sababu ametoa chochote kitu. Lakini tunapochagua mtu kwa rushwa, manake ni kwamba huyo mtu hatuwezi kumwelekeza tunachotaka. Kimsingi uongozi wa wananchi ni mali ya wananchi wenyewe. Yaani uongozi wa wananchi ni mali ya wananchi wenyewe. Kwa hiyo ni wananchi ndio wanaoamua kwa hiari yao kuamua kumpa Rehema wajibu wa kuwatumikia. Kwa hiyo uongozi ni wa kwao wao wenyewe. Lakini kwa kuwa tuko wengi hatuwezi kuongoza wote, tunampa dhamana mtu mmoja. Kwa tunapompa dhamana mtu mmoja ni lazima yeye atuhudumie sisi, sio sisi tumhudumie yeye. Atatuhudumia sisi kulingana na kile ambacho sisi tunahitaji, sisi ambacho tunataka. Ataenda kutusemea ambacho tunataka sisi aende kukisema. Ataenda kufanya maamuzi kwenye ambacho sisi tunakihitaji na sio maamuzi yake. Sasa mnapokubali kuingiza rushwa, maana yake ni kwamba mmeondoa haki zenu hizi zote na haki nyinginezo. Mmeondoa haki za kuamua ya kwenu mnayotaka, haki ya kusema, yani haki ya chochote. Kwa hiyo huyu aliyetoa fedha ndio atakuwa amebeba haki yenu nyinyi wote, ikiwa ni sambamba na hatima yenu, kitu ambacho ni hatari sana. Rushwa ni kifo pia. Kwa hiyo yeah. Sasa hivi kuna shule kule, lakini kuna maafisa mbalimbali ambao wametoka katika kabila la Wahadzabe na wako wanafanya kazi na majukumu yao mbalimbali ya kulijenga taifa pamoja na Watanzania wengine. Lakini uzuri ni kwamba tumekwenda kwa Wahadzabe. Tulikuwa kwa Wahadzabe tarehe 20 ya mwezi huu wa tarehe 20 ya mwezi wa 10. Mimi binafsi nilikwenda kuwaona Wahadzabe Kule kwenye kijiji cha Mongoamomo.
Mungu wa mono.
Yes, Mongoamono. Nilikwenda kule, nilikutana na jamii kubwa, wengi sana, tulizungumza kwa pamoja na nilidhani nikifika nitakuta bado wanataka kusubiri kupewa elimu kwa sababu no, nilikuwa tarehe 19, tulikuwa tunamaliza tarehe 20, nikadhani watasubiri kupewa elimu. Tulifika tukakuta kijiji kizima watu wote bado watu 9 ambao hawajajiandikisha, na watatu kati yao 9 walikuwa pale kwenye foleni, wengine 6 ilikuwa wameenda sehemu lakini wanarudi wanakuja kumalizia. Kwa maana nyingine ni kwamba kabila la Wahadzabe ambao wako huku ambako tumewatembelea, nadhani ndio kabila pekee yake kwenye mkoa wa Manyara ambao wamejiandikisha kwa 100%, kwa sababu sio wengi sana, wanajuana na wamehamasishana.
Amesema bonde la ufa ya chini.
Kwa nilipofika hiyo siku nilikuta wote wameshajiandikisha kasoro na wanajuana kwa majina. Fulani na fulani na fulani bado. Nauliza wako wapi? Wanasema watatu wale pale.
Sawa sawa.
Wengine wale kuja. Kwa hiyo mwamko kule ni mkubwa, wamejiandikisha na tuna imani watapiga kura.